Ndugu zanguni, mimi hapa nina mambo machache sana niyaseme hapa leo. Mambo hayo ni msingi wa kumjenga kijana. Kijana unataka ujitengenezee malengo, ujitengenezee msingi wa baadaye. Unajua siku zote malengo sio ya siku moja, malengo yanakuwa ni yale ya muda mrefu, ambapo ukija kuyakutanisha kwa pamoja na kutengenezea kitu.
Wesh.
Kwa hiyo jambo ambalo nataka kulisema hapa mbele yenu ni kwamba vijana wengi tumekuwa tunapoteza msingi wetu wa maendeleo kwa sababu hatujui kipi tunakitafuta. Yaani imagine mimi nimetoka mbali sana mkoani, nimetoka huko mbali, nimekuja hapa katika kutafuta, katika kuhangaika na mambo mengi sana, kutengeneza familia baadaye, kuna watu wananitegemea baadaye na vingine vingi, lakini nakuja kujichanganya na vitu vidogo vidogo tu, hususani nimetoka kule sina kazi, nimekuja huku nimepata kazi, baadaye katika kupata kule ile kazi pale mimi napata riziki. Ndugu zangu mimi napata riziki pale. Sasa natokea mtu anakuja kutoka sehemu fulani, kutoka sehemu fulani, anatoka kule anakujua yeye, anakuja hapa, anataka kuniharibia hata kile kidogo mimi nachokipata. Jamani, tusiwe na roho mbaya. Unapoona mwenzako amepata kazi, unapoona mwenzako amepata kitu, jitahidi sana kumvumilia, jitahidi sana kupambana na yeye basi apate kidogo.
Tayari.
Sio kila siku mnaanza mnatengenezana majungu, mnatengenezana vitu gani, mwisho wa siku mnaonekana watu wa hovyo kabisa. Mnaonekana watu ambao hamuelewi, watu ambao hamjui nini maana ya maisha. Mimi napenda kuwaambia ndugu zangu jamani, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa upendo, umoja na mshikamano pia. Kata simu.